Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo ya kwamba hata shetani akipewa madhabahu ana uwezo wa kuhubiri Injili. Hata shetani akipewa madhabahu ana uwezo wa kutoa mapepo. Hata shetani akipewa madhabahu ana uwezo wa kunena kwa lugha. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 11 mstari wa 14 anasema, maana si ajabu hata shetani naye hujigeuza na kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo hata watumishi wake pia wana uwezo wa kujigeuza vivyo hivyo. Kwa nini ninaongea maneno haya? Ninataka niongee wokovu, huduma, karama ambayo unasema ya kwamba nimepewa na Mungu, iambatane na matendo yako, iambatane na njia zako. Isiwe tu huduma inaishia huduma, nimeitwa na Mungu, nina wito, sijui Mungu ameniita kwa level kubwa. Huduma ya Mungu ni pamoja na wewe kuishi sawa na yale ambayo Mungu amekusudia. Yesu akawaambia ya kwamba msifurahi kwa jinsi mapepo yanawatii, msifurahi kwa jinsi watu wanavyowashabikia, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Na kuandikisha jina katika kitabu cha uzima ni namna gani ambayo wewe unaishi maisha ambayo kila mtu akikuona anasema huyu ni kweli ameokoka. Wokovu sio mbwembwe hizi. Wokovu ni badiliko. Wokovu ni wewe kubadilisha mfumo wa maisha. Lugha nyepesi ya kuambia watu wewe umeokoka ni kile kitendo cha kuwaonesha watu kwamba wewe kabla ya haujaokoka ulikuwa unaishi hivi, na baada ya kuokoka unaishi hivi. Huo ndo wokovu. Wokovu ni badiliko la ule utu wako wa nje, ule umeanza kubadilika kutokana na ile neema na ile injili ya Mungu iliyoingia ndani ya moyo wako. Sasa nimeongea kwamba hata shetani akipewa madhabahu ana uwezo wa kuhubiri injili. Ndio maana usije ukampima mtumishi wa Mungu kwa sababu ya mbwembwe zake, ananena sana kwa lugha, ana watu wengi. Pima mtumishi wa Mungu kwa matendo ambayo anayoyaonesha. Lakini pia kama ni mtu anayesimamia kanisa, kama ni mtu anayesimamia dhehebu mahali, apimwe pia kwa aina ya watu ambao anawasimamia. Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 anasema, nifuateni mimi kama mimi navyomfuata Kristo. Yesu pia akasema ya kwamba mti mzuri hujulikana kwa matunda yake. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu asipimwe tu kwa jinsi alivyo na umati wa watu wengi. Amna, asipimwe kwa sababu ya viewers zake ni nyingi kwenye YouTube. Mtumishi wa Bwana apimwe ni kwa namna gani pia watu wote wanaomfuatilia wanavyobadilika na kukimbizana na kuchukua picha na sura kama ya kwake. Leo tuna watumishi wengi wa Mungu wanaojiita mitume na manabii. Leo tuna watumishi wengi wa Mungu ambao wanajiita kwamba wao ni maarufu, lakini wakitizamwa matunda yao. Sasa naposema matunda ya watumishi, nasema ni kile kinachozaliwa na maneno wanayoyahubiri. Unakuta tu ni sarakasi. Unakuta tu ni sarakasi. Unakuta tu ni watu kwa namna moja ama nyingine, ni watu ambao hawafai kabisa kwa ajili ya picha ambao wanaitokeza. Mimi niseme ya kwamba hata shetani akipewa madhabahu ana uwezo wa kuhubiri Injili. Ndio maana naomba nikwambie, usifurahi tu, usije kuwa mpambe wa dini, usije kuwa tu mpambe wa dini, mpambe wa nabii. Nabii wetu ni nabii mkubwa, mtumishi wetu ni mtumishi mkubwa. Unakosa kupima ukubwa wa mtumishi ni amekubadilishaje. Ndio maana nasemaga hivi, kuhubiri Injili ama kuhubiri vizuri sio kuhubiri maneno ambayo yanaeleweka kiwepesi na wanadamu. Kuhubiri injili ya kweli ni pamoja na kuhubiri maneno, hata kama yatawakera watu, lakini yanawafanya watu wabadilike na yanawafanya watu wawe ni watu ambao watakuwa na hofu ya kutenda yale yaliyo kinyume na Mungu. Naomba nikwambie, maisha yako ni bora zaidi ya lingine lolote ambalo unajua wewe, na zaidi ya yote, Pima sana hapo kanisani kwenu ambako unashiriki hapo, usije kuwa tu mtumwa wa imani, yani usije kuwa mtumwa wa imani. Mimi nimezaliwa kwenye hili kanisa, nimezaliwa kwenye imani, babu yangu sijui nani yangu. Imani ya kweli inapimwa: moja, ilivyokusaidia kuacha dhambi; mbili, ilivyokusaidia wewe kuishi maisha ya kutenda wema na kumtafuta Mungu wakati wote. Lakini tatu, inavyokuthibitishia ya kwamba baada ya kufa utakwenda wapi. Baada ya kufa utakwenda wapi? Imani ya kweli inakuonyesha njia. Unakuwa na uhakika, hapa mimi nikifa kwa njia yoyote, nina uhakika roho yangu, moyo wangu, nafsi yangu inakwenda kwa Mungu. Lakini watu wengine hawa ambao wanakufa tu siku hizi hawa, unakuta tu mtu anakufa hana matumaini, hana matumaini. Matendo yake aliyoacha duniani, anakufa akiwa na madeni, anakufa akiwa na tabia nyingi chafu, anakufa akiwa na visa na watu, lakini huku alikuwa ameokoka. Mimi nataka nikwambie, imani sio utumwa. Imani ni kile kitu ambacho kinakusogeza karibu na Mungu kwa malengo ya kukuhakikishia kwamba hiki unachoshika hatima yake ni uzima wa milele. Leo tuna watu wengi ambao kazi yao ni kutetea tu imani yao. Nabii wetu ni wa ukweli, mtumishi wetu ni wa ukweli. Wewe ukweli wa nabii wako, ukweli wa mtumishi wako ungeonekana kwa jinsi wewe kupitia mtumishi huyo utakavyobadilika. Leo mna miinjili moja ya kitoto, barikiwa, pata, sijui fanikiwa. Mtu wa Mungu, injili ya kweli haianzi kukupa mali. Injili ya kweli inaanza kubadilisha matendo yako mabaya yabadilike na kuwa mema. Kama ulikuwa mdhambi, ubadilike, njia zako ziwe dhahiri na ziaminike mbele ya watu. Anasema katika Ezekieli 33:11 kwamba yeye hakufurahi kufa kwake mtu mbaya, angetamani mtu mbaya agairi na kuacha njia zake mbaya. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, nimeongea kwamba hata shetani akipewa madhabahu ana uwezo wa kuhubiri. Kwa hiyo isikutishie kunena kwa lugha ria baba baba, hiyo isikutishe hiyo. Litakalokutisha ni ria baba baba, imetokeza nini? Nimeona ndoto, nimeota. Ubarikiwe, ubarikiwe, imekubariki kiasi gani? Kwa hiyo yote hayo usipime tu kwa maneno, usipime kwa mbwembwe na kelele za wahubiri. Pima wokovu wako, pima imani yako imekuletea matokeo gani? Kuna watu mna miaka chini ya manabii, chini ya watumishi, chini ya ambao mnaita manabii wakuu, lakini hambadiliki, maisha ni yale yale. Hata nje mnakosa kubadilika, afu mnatusomea andiko, Bwana anaangalia moyo. Samueli wa kwanza 16, Bwana anaangalia moyo. Mtu wa Mungu, Bwana kuangalia moyo ina maana ndogo sana ya kwamba moyo ni jitihada. Kwa hiyo Bwana anaangalia moyo ni sawasawa na Bwana anaangalia jitihada, Bwana anaangalia vipaumbele vyako, sio ni moyo linalodunda ili hamna. Nikwambia hivi, asikutishe nabii wako, asikutishe mtumishi ama mchungaji wako kwa sababu ya kelele. Sisi wa kanisa fulani tunakwenda. Amna kanisa fulani. Mungu mwenyewe, Mungu Yesu amekuja kuleta mfumo wa maisha hapa wa wewe uweze kutenda wema. Amesema katika Efeso 2:10 ya kwamba sisi tuliumbwa kwa sura na kwa picha yake ili tuweze kuishi kwa kutenda wema, kwa kutenda wema. Wewe imani ya kweli utaipima kwa jinsi inavyokusaidia wewe kuwa mwema na sio jinsi inavyokufanya wewe kuwa mbishi na mzee wa kutetea vitu vya ajabu ajabu. Sabato mara hivi mara hivi. Huko kwako kuabudu siku ya Sabato kumekusaidia nini? Umebadilika kiasi gani? Sisi Waislamu ndo wa kweli. Sawa, wewe Muislamu ni wa kweli, lakini umekuwaje mwema? Najua hata Muhammad pia amekuja kuelimisha watu kutenda wema. Ni kweli ni Muislamu, ila wema wako uko wapi? Ni kweli ni Mkristo, wema wako uko wapi? Imani yoyote unayoshiriki ingekusaidia kama kweli ni ya kimungu, ingekusaidia wewe kuwa mwema na sio kuwa na kelele kelele na fujo. Imani yetu ni ya kweli, kitambaa sijui mara hivi mara. Mtu wa Mungu, haya yote haya, haya yote haya, haya yote haya, Mungu kabisa angekutaka uwe mwema, Mungu angekutaka uwe mwema. Kwa hiyo asikusumbue haya manabii hawa, manabii wa kelele hizi zisikusumbue. Wewe ishi kwa kutenda wema, ishi kwa kuepuka dhambi, hatimaye uwe na uhakika wa baada ya kufa utakwenda wapi. Neema ya Kristo iwe nawe popote usikie sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.